Ogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu.
Naitwa Pastor Godfrey Fungo wa kanisa la Mlima wa Moto Mwanza, na kuna baadhi ya washirika ambao wameshafika kanisani kwetu, na sasa nichukue nafasi hii kumshukuru mama kwa kunipa nafasi hii ambayo nitasema na nitashiriki nanyi neno fupi la Mungu mchana wa leo. Mimi ni mwalimu na nitatumia kama dakika 15 peke yake kuongea na wewe, lakini ndani ya dakika hizi 15 tutakuwa tumetembea Biblia nzima. Jamani, hayo ndio makofi. Nauliza, hayo ndio makofi? Unajua mtu mwenye roho ya uasi hasemi amina watu wanaposema amina, hapigi makofi watu wanapopiga makofi, hashangilii watu wanaposhangilia, hatabasamu watu wanapotabasamu, hanyanyuki juu watu wengine wanaponyanyuka juu. Maana huyo ni mtu mwenye roho ya uasi ndani yake. Hilo sio somo langu, lakini hujawahi kuona wengine wote wakipiga makofi, yeye ananyosha kidole kimoja. Wengine wote wakicheka na kutabasamu, yeye anakenua jino moja. Wengine wakipiga makofi, yeye anatikisa kichwa tu, anasema mimi najua yote anayoyafundisha. Hiyo ndio dalili kubwa ya roho ya uasi. Kwa nini usemi amina wakati mama yako anahubiri? Kwa nini usemi amina wakati mtumishi wa Mungu yuko mbele? Kwa nini ushangilie wakati mtumishi wa Mungu anatoa neno la Mungu? Haujui kwa kufanya hivyo unamtia moyo hata mtu asiyejua kufundisha anapata nguvu ya kufundisha. Hata aliyevunjika moyo anainuka na anasema kitu ambacho cha Mungu kimejificha ndani. Kama unampenda Bwana, mshangilie Jehova kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Sasa kuna kosa moja shetani amefanya. Uliza ni kosa gani? Ni kukuruhusu wewe uingie humu siku ya leo. Ni kukuruhusu wewe uhudhurie kwenye hii ibada. Kama angejua usingekuja kwenye ibada ya leo, maana hautarudi nyumbani kama jinsi ulivyokuja. Kama ulikuja na kansa, kansa haitabaki tena kwenye maisha yako. Kama ulikuja na HIV, HIV haitabaki kwako tena katika jina la Yesu. Kama ulikuja umevunjika moyo, lazima utainuka. Hata kabla hujafanywa jambo lolote, kitendo cha wewe kuingia nyumbani mwa Bwana, Biblia inasema wale wanaokwenda nyumbani mwa Bwana huendelea nguvu hata nguvu, huendelea utukufu hata utukufu, huendelea heshima hata heshima. Maana nyumbani mwa Bwana kuna Mungu mwenyewe, mhukumu mwenye haki, ameketi kwenye kiti cha enzi. Unapoingia nyumbani mwa Bwana, Mungu anahukumu matatizo ulionayo, Mungu anahukumu shida ulionayo, Mungu anahukumu magonjwa ulionayo. Na kama hiyo haitoshi, nyumbani mwa Bwana kuna malaika maelfu elfu. Hapa mahali hapa tumekusanyika na maelfu malaika maelfu elfu. Hapo uliposimama kuna malaika pembeni mwako, kuna malaika kushoto kwako, kuna malaika kulia kwako. Unajua kazi ya malaika hao? Kukutakasa dhambi ndogo ndogo ambazo umefanya bila kujua. Unajua kazi ya malaika hao? Kuweka baraka kwenye maisha yako, kuondoa magonjwa yaliyokuwa juu ya maisha yako. Kuna nguvu. Niseme kitu kingine? Nasema niseme kitu kingine unapoingia nyumbani mwa Bwana. Kuna Yesu Kristo, mjumbe wa agano jipya, yuko nyumbani mwa Bwana. Kuna damu ya Yesu inenayo mema kuliko ile ya Habeli, iko nyumbani mwa Bwana. Unajua damu ya Yesu inanena nini? Inanena mema juu ya maisha yako. Inaongea ya kwamba uinuliwe, inaongea ya kwamba ufanikiwe, inaongea ya kwamba ubarikiwe, inahukumu mabaya yote yaliyokuwa kwenye maisha yako. Je, uko tayari sasa tuwe pamoja kwa dakika 15? Mama anasema ye. Wangapi wanasema 15 zinatosha? Wangapi wanasema tunahitaji 30?
Na nitakuwa mwaminifu, zikiisha 30 nimemaliza. Kwa hiyo kabla hujajua nitakuwa namaliza kufundisha. Maana wakati huu mapepo yalikuwa yameshikilia hatima yako yanakuachilia katika jina la Yesu. Sasa nataka niseme nini? Ni hivi, nisikilize mtu wa Mungu. Biblia nzima ina siri moja peke yake. Na kazi nilionayo leo kama mwalimu ni kukuthibitishia kutoka Agano la Kale mpaka Ufunuo ya kwamba Biblia ina siri moja peke yake. Na ukijua hiyo siri kwenye Biblia na ukaitendea kazi ipasavyo, hakuna pepo kuzimu, hakuna pepo duniani, hakuna pepo wa angani atakayeshikilia maisha yako tena. Uko tayari? Sasa siri hiyo sio maombi, siri hiyo sio kufunga, ndio siri hiyo sio hata utakatifu. Unaona tunaanza kupingana mimi. Sijasema utakatifu sio muhimu. Ni kwamba pasipo utakatifu hauwezi kumwona Mungu. Haleluya. Pasipo maombi utakaa karibu na majaribu. Pasipo kufunga utakuwa unapigana nje ya kambi ya shetani, lakini hujaingia ndani ya kambi ya shetani. Unapofunga unapigana ndani ya kambi ya shetani, lakini bado hiyo sio siri nayotaka kuiongelea leo. Au dakika 15 zimeisha?
Sitaogopa makumi elfu ya watu
Hazijaisha. Kabla sijaisema uniahidi ya kwamba ukijua utaitenda.
juu yangu.
Maana imeandikwa, Mariamu akawaambia wanafunzi, sio Mariamu, Mariamu Yesu akawaambia wanafunzi ya kwamba lolote atakalowaambia lifanyeni. Lolote atakalowaambia lifanyeni. Chochote nitakachowaambia hapa kama ndio siri, ni ahidi utakifanya. Na maandiko hayo hayo yanasema mkiyajua hayo ni heri nyinyi mkiyatenda. Wangapi wako tayari ya kwamba wakijua siri hii wataitwa heri kwa sababu wataitenda siri hii? Nasema wataitenda siri hii. Sasa nakwenda kukufunulia hiyo siri. Fungua pamoja nami. Ninasema fungua pamoja nami kwenye kitabu cha Waebrania. Kila mmoja amefika mstari wa 4. Ebrania sura ya 11 na mstari wa 4. Na mimi nafungua Biblia yangu. Ebrania 11 mstari wa 4. Kila mmoja amefika pale. Maandiko yanasema 1, 2, 3, tusome wote, kila mmoja kwa lugha yake. By faith Abel offered unto God a more excellent sacrifice than Cain, by which he obtained witness that he was righteous, God testifying of his gifts, and by it he being dead yet speaketh. Tunayosoma sasa kwa Kiswahili. Kwa imani Habeli alitoa dhabihu iliyo bora kuliko Kaini, na kwa sababu hiyo akahesabiwa kuwa haki au kuwa mwenye haki. Na hivyo ingawa Angalieni mimi kila mmoja. Nani ameshaiona hiyo siri kwenye hilo andiko? Umeshaiona? Anasema Abeli kwa imani akatoa sadaka iliyo bora kuliko Kaini, na kwa sababu ya hiyo sadaka akahesabiwa kuwa yeye ni mtakatifu. Na ingawa amekufa, sasa hivi tunaongea Abeli amekufa, bado anaongea. Nisikilize. Kuna watu waliokufa wana thamani kuliko watu walio hai. Nitarudia tena. Kuna watu wamekufa sahihi, wamekufa, lakini wana thamani kuliko watu walio hai wanaoishi sahihi. Kwa nini wana thamani? Kwa sababu ya yale walioyatenda duniani. Nauliza na watu darasani, nisikilize. Imani itafanya kazi ukiwa hai. Ukifa imani yako haifanyi kazi. Maombi yatafanya kazi ukiwa hai. Ukifa maombi yako hayafanyi kazi. Kufunga, utafunga ukiwa hai peke yake, lakini ukifa hautaweza tena kufunga. Lakini kuna jambo moja linafanya kazi ukiwa hai ama ukiwa umekufa, na jambo hilo ndio siri pekee. Wangapi wanamfahamu Tabitha ama Dorcas kwenye Biblia? Dorcas alikuwa ni mwombaji, alikuwa ni mtoaji, na alikuwa yuko kwenye kikundi cha maombi cha wanawake, lakini ikatokea akapata ugonjwa, akaugua, akafa, na hakuweza kuomba tena. Nini kilichomfanya Dorcas aweze kufufuka? Sio maombi yake, ni zile sadaka alizokuwa amezitoa, ni zile matendo mema alikuwa amefanya kwenye maisha yake. Ilikuwa hivi, kuna sehemu Petro alikuwa anahubiri, wakasikia Petro anahubiri, wakamwosha Dorcas, wakamfungia chumbani. Sasa haya ni maneno yangu na paraphrase Biblia. Wakamwambia Petro, njoo. Petro alipokuja akamwambia, tunasikia unahubiri habari za nani? Habari za Yesu. Tunasikia unahubiri habari za Mungu, lakini Mungu wako ameruhusu mtu mmoja katikati yetu ambaye ni muhimu afe. Wakamkamata, wakamchukua Petro, wakamwambia ingia chumbani. Kumbe kile chumba ndio kuna maiti ya Dorcas. Wakachomoa ufunguo, wakamchungulia kwenye tundu, wakamwambia kama huyo mtu hatafufuka na wewe utakuwa kama yeye, kwa sababu kama Mungu anatafuta mtu wa kuua, asingeua Dorcas, angeua watu wengine. Na kwa ushahidi wakachukua nguo zote za madhabahuni, wakachukua vitu vyote alivyoshona Dorcas, wakamwambia Petro, huyu ndio mtu anayefanya mambo kama haya, na Mungu wako anayemhubiri amesababisha na ameruhusu kifo cha huyo mtu. Hatutakubali afe, hatutakubali afe. Saa hiyo Dorcas hana uwezo wa kuongea, lakini sadaka zake zinaongea kwa niaba yake. Sadaka zake zinaomba kwa niaba yake. Sadaka zake zinazungumza kwa niaba yake. Siku moja mtumishi mmoja mkuu wa Mungu alizaa mtoto hana macho, hana mdomo, hana pua, amezaa jitu, na ni mhubiri mkubwa wa Injili. Akamwambia Mungu, nimezaa kitu gani? Mungu akamwambia mtumishi, tumia siri.
Akaenda kwenye Biblia, akatafuta kwenye Biblia siri ni kitu gani. Akagundua tangu mwanzo Ufunuo, siri kwenye Biblia ni moja peke yake, ni kutoa. Akachukua dola 10,000 akatoa, na akamfunika yule mtoto kwa shuka kwa siku 7. Siku ya 7 alipokwenda kumfungua, mtoto alikuwa na macho, mtoto alikuwa na pua, mtoto alikuwa na mdomo, mtoto alikuwa na masikio, kwa sababu ya siri ambayo aligundua kwenye Biblia. Nasema na watu kanisani, na hii ndiyo siri pekee ya kufunguliwa. Ukiondoa kutoa, hakuna upako. Ukiondoa kutoa, hakuna wokovu. Ukiondoa kutoa, hakuna huduma. Ukiondoa kutoa, hakuna kanisa. Nafikiri ninakosea. Nasema ninakosea. Nasema nakosea. Mama asingejitoa kwa mchungaji, kanisa lingekuwa wapi? Huyu mama angeambiwa leo acha uchungaji, aje mchungaji mwingine, yeye akae nyumbani kama mshirika, angekuwa wa kwanza. Kwa sababu kila pepo lako ni pepo lake. Hakuna pepo anayekushambulia ambaye hamshambulii yeye. Hakuna mzigo wa ukoo wako unaokufuata ambao haumfuati yeye. Hakuna janga ulionalo ambalo sio janga lake. Sina watu kanisani wanaompenda mama. Nasema sina watu kanisani wanaompenda mama. Nasema sina watu kanisani wanaompenda mama. Unajua nini? Aya, sikiza nakwenda kumaliza. Nimpa dakika 10 zingine. Nisikiza kwenda kumaliza. Ukizaliwa, anayebariki mtoto wako ni mchungaji. Mtoto huyo akikua akakosa shule, anayeomba apate shule nzuri ni mchungaji wako. Akienda shuleni akakosa akili, anayeomba apate akili ni mchungaji. Inapofika saa ya mitihani darasa la 7, mchungaji anaomba faulu mitihani darasa la 7. Akienda form 1 si form 2, kama huna ada, unakwenda kwa mchungaji aombe ada ya mtoto wako. Akipata ada akasoma lakini asifanye vizuri, mchungaji anaomba tena. Akimaliza shule, binti yuko nyumbani hajachundua, unakuja kwa mchungaji kuomba maombi ili apate mchumba. Akipata mchumba, unarudi kwa mchungaji aombe ili uchumba ukamilike, ufike ndoa. Na siku ya ndoa ni mchungaji ndiye anayefungisha hiyo ndoa. Na hiyo ndoa mkioana ikawa na migogoro, ni mchungaji ndiye anashauri migogoro ya ndoa yako. Na ndani ya ndoa hiyo kama hamna watoto wanazaliwa, ni mchungaji anaomba watoto wazaliwe. Huyu mama akikua akaugua kansa, ni mchungaji anakesha kuomba kwa kansa huyu mama. Huyu mama akifa, ni mchungaji wataweka mashada mengine yote. Msalaba wa mwisho anayeweka ni mchungaji wako. Na haitaishia hiyo, siku ya hukumu mchungaji wako atasimama mbele kutoa hesabu za maisha yako. Haleluya. Na kuuliza, baba yako anaweza kuyafanya hayo yote? Mama yako anaweza kuyafanya hayo yote? Kama huwezi kukubali mama yako aseme vibaya, mbona mama yako wa kiroho unachangia maneno mabaya juu yake? Piga kelele, sema fire. Sema fire. Sema fire. Watu kama hao lazima waishe humu kanisani. Maana kama bado wako kanisani, hakutakuwa na amani ndani ya kanisa, hakutakuwa na furaha ndani ya kanisa, hakutakuwa na umoja ndani ya kanisa, hakutakuwa na mshikamano ndani ya kanisa.
Watu wakiwa na huzuni ya moyo, upako hauwezi kutembea. Watu wakiwa wamenung'unika moyoni mwao, neema ya Bwana haiwezi kuinuka ndani. Maana kunakuwa na shina la uchungu linalochipuka ndani kwa sababu ya maneno ya watu. Mungu akubariki. Hallelujah, glory to God. Watu kama hao wakiwa kanisani, yaani wabebe, mwingine abebe mguuni, mwingine mkononi, vijana wenye nguvu kama huyo aliyejaa mikono, wale mabouncer bouncer, alafu mnakwenda pale dirishani, ama madirisha hapa hamna, mnakwenda kwenye milango, mnahesabu 1, 2, 3, ugomvi hauwezi kukoma kama kuna watu wakorofi ndani ya kanisa. Basi wenye roho ya kufanya nini? Ya kutoa. Ndio maana nilipoanza nilisema kutoa sio sadaka. Nilipokuwa naanza nilikuwa najua naongelea sadaka. I am very smart. Eh? Hallelujah. Mwambie mimi mnafiki simtaki. Mnaongea wote, akitoka yeye ndo anasema mama fulani ndo anasema, wewe ulisikiaje? Hallelujah. Na anamwambia hapo leo hii kabla ya majira haya asubuhi, habari zote zitakuwa zimemfikia. Mgeukie jirani mtikise, au na wewe umo. Mtikise, usimuogope. Na wewe umo katika hao. Wale wa usimalizie, useme tu wale wa, usije wasije kwamba umemtukana. Na wewe umo katika wale. Wangapi wanasema kuanzia leo nitajitoa kwa ajili ya mlima wa moto?